Asubuhi ya leo kwa sababu ya Kristo ambaye ni mkombozi wangu, ni mkombozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutalitazama neno, naamini nitatumia muda mfupi kama jinsi Kristo ataniwezesha, na katika muda huo naamini ya kwamba Kristo atanena na moyo wako na atanena na maisha yako ili ukapate kusimama mahali ambapo anapenda ukasimame wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Luka Mtakatifu mlango wa 12. Tutasoma hapo, na kuna mstari ambao mara nyingi tunapenda kuukariri, tunapenda pia kusimama nao, ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote. Hata mzee administrator alipokuwa ananena nilisikia akikoti mstari huo ya kwamba hatajisumbua kwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue, mtavaa nini, mtakula nini, mtakunywa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not be anxious. Do not be anxious. Kwa hivyo ni vizuri, na nilipokuwa naendelea kujiandaa kwa ajili ya muda huu, Roho Mtakatifu wa Mungu akaendelea kunifungua macho kuona mambo ambayo sijawahi ona before. Even after reading this word hapa, sikuwahi pata ufunuo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikamshangaa Mungu kwa jinsi anavyonena na maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kuwa na tarajio kutoka kwa Mungu ya kwamba anaenda kunena na maisha yako. Hili neno ni kwa ajili ya kila mtu ambaye yuko chini ya jua, ni kwa ajili ya kila mtu ambaye amemtazamia Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya huo mstari kulikuwa na mambo yaliyotangulia. Kabla Kristo aseme hivyo, akiwaambia wanafunzi wake msijisumbue, akiwaambia kusanyiko msijisumbue, mtavaa nini, kuna mistari iliyotangulia. Na leo we are going to go through that word so that tuelewe mpaka kufikia hapo kwa nini Kristo anasema hivyo. Mstari wa kwanza, Luka Mtakatifu mlango wa 12. Wakati huo mkutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Haleluya. Of late kuna mambo nimekuwa naendelea kujifunza sana, habari za ufalme wa Mungu, na nikaelewa ya kwamba ufalme wa Mungu ni tofauti sana na huu ufalme tunaoishi. That's why it is very hard to live in spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Si rahisi kutembea katika roho, especially tukiwa jinsi tunaishi chini ya jua. Most of the times you'll find yourself walking carnal. If we have to walk in spirit, then it requires discipline in prayer. Inahitaji sana nidhamu ya kwamba utatembea katika roho. Kwa sababu gani? Tunaishi katika ufalme wa dunia hii ambao ni tofauti sana. Ukisoma mstari wa pili, neno linasema, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyosema gizani yatasikiwa mwangani. Haleluya. Na yoyote mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Bwana Yesu asifiwe. So in this kingdom, yale mambo pengine unaweza kuwa unasengenya mtu, unaona tunamsengenya hata hajui. Bwana, that is in that world. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ulimwengu huu wa Kristo wa rohoni, mambo huwa yanafunuliwa sana. Baba amesema mzungu alikuwa anamuita mama jina Kisau. Ni ulimwengu wa rohoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. In that realm the names are so clear. In that realm matatizo yako yako so clear. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo pengine ulipitia ukiwa kama kijana, unajua wewe peke yako. Lakini when people ascend the spiritual realm, naweza ambia wewe dada, wewe miaka 18 ulipokuwa 18 years, it is very open. Lakini ni mambo yaliyonenwa wapi? Sikioni. Haleluya. Ni mambo ambayo wewe pengine umefanya kuyasitiri. Katika ulimwengu wako unadhani nimeficha. Hapana. Na hivyo Mungu anatuita kila wakati that we may be open unto him. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yetu ikuwe wazi kwake. Ujisamehe. Sometimes haya mambo umeweka tu ni ya kukuumiza, hata sio eti ni siri umejiwekea na kusaidia, ni ya kukuvuta nyuma. Wacha tuendelee, hiyo si focus ya leo. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiogope hao wauao mwili, kisha baada ya hao hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye mwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hawasauliwi hata mmoja wapo mbele za Mungu? Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Most of the times uko na woga, uko na fear, unaogopa huyu mtu anaweza kuniangamiza. You have fear. Bwana Yesu asifiwe sana. Fear is a weapon of the devil. Ukisikia habari za wachawi wewe unaogopa. Bwana msiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu Mungu atusimamishe mahali imetupaswa kusimama. Maana Kristo ananena akiwaeleza hata mashomoro ambao wanauzwa tu senti 2 hawaanguki hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo anasema hakuna ndege anaanguka eti amekufa na Mungu hajajua hiyo. Haleluya. Eti Mungu hajajua. Mimi nilikuwa mwindaji wa manati. Nilikuwa nawaangusha sometimes na wengine nawakosa. Kwa hivyo inamaanisha hata yule Mungu anaruhusu apatwe na jiwe langu aanguke, ni kwa sababu Mungu amejua na ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hajaruhusu, ili jiwe la mwindaji halitampata. Hata likimpata halitamwangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine nilikuwa nawagonga, naona huyu anaanguka, akiamka chini anaanza namfukuza, asimshike, anaamka anapata nguvu. Huyu ameenda, nashangaa kwa nini haikuingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ameokolewa kutoka kwa mkono wa mwindaji. Sasa neno linasema nyinyi si zaidi, msiogope, msiogope, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kukutia nguvu hiyo, usiogope. Haleluya. Maana Kristo alipoendelea kuhubiria watu hivyo, verse 10. Acha tuanze 8 hapo. Nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kila anayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bali anayemkufuru Roho Mtakatifu huyo hatasamehewa. Roho Mtakatifu anakuja baada ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. It means you are judged already. Biblia inasemaje? Christ came not to condemn. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao hawakumtii Kristo, wao tayari wamehukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. That is what it means. Sisi ambao tumeokolewa tulikuwa tumenena neno juu ya mwana, akakuja akatusamehe. Bali sasa, kuanzia sasa, wakati tumepewa msamaha, Bwana Yesu asifiwe. Tunapopewa msamaha, tunapoambiwa umekombolewa bure, tunapoambiwa damu ya Yesu imekutakasa, na wewe unasema sijatakaswa, utasamehewa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunamkufuru Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ananena waziwazi. Kristo kwa kupigwa kwake umepona, lakini wewe unakwamilia, mimi ni mgonjwa. Nilishangaa kuna vazi nasema wana wa Zayuni hawasemi tena kuna ugonjwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. In the tribe of Zion we don't say we are sick. We say by the stripes of Jesus we are healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hadi ni kweli unasikia sikia, lakini mtu akikuuliza unasikiaje, unasema kwa mapigo ya Yesu nimepona. Hiyo ni lugha ya wana wa Zayuni. Wana wa ulimwengu, nasikia naumwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata lugha ni tofauti. By the stripes of Jesus I am healed. Bwana Yesu asifiwe. Na unaonekana umnyonge mnyonge sana. Haleluya. Unawaambia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli katika unyonge wangu nguvu za Bwana ndipo zinakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. In my weakness the strength of the Lord is made perfect. Haleluya. Japo tunaonekana wanyonge katika mili hii, tuna nguvu nyingi. Haleluya. Huyo mtu hana uoga ndani yake. Mara nyingi unaogopa kusema hivyo, na kama baadaye utaenda kabisa watu watasemaje? Sasa ukienda wewe unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni wewe ulikuwa ujistiri mwenyewe? No, it takes the hand of God to live. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi mambo mengi hatusemi kwa sababu unaogopa. Nikisema isipotokea itakuwaje? It is not about you. Bwana Yesu asifiwe. Nikiombea mgonjwa akipona, is it about me? It is not about me. It is about Jesus. Na asipopona ndio itakuwa about me. It will be. Bwana Yesu asifiwe. Akipona si mimi, asipopona si mimi. Kwa hivyo usiogope. Haleluya. Tamka, visipokuwa si wewe, vikiwa si wewe. Lakini mara nyingi ni kwa sababu unasema watanionaje? Unasema ili vikiwa uonwe. Basi hiyo ndio inakupatia uoga. Maana shetani atakwambia na visipokuwa, utasema watanionaje? You have already lost the battle. Nguvu ya uhai na mauti iko kwa kinywa chako. Sema. Sema. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Sema. Haleluya. Kwa hivyo tusimkufuru Roho Mtakatifu. Neno linasema huyo anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Umetakaswa? Sijatakaswa. Sasa utasaidiwaje? Na Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha upi unataka? Yesu anakujia watakatifu. Utatakaswa lini? Ndio Yesu akupate uko tayari kwenda naye. Na kufuru Roho. Yesu akikuja wewe utaachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu wewe ulikufuru Roho, hutasamehewa. Wewe tayari ni wa jehanamu. Si kwa sababu haukujua. Ulijua, lakini baada ya kujua ulikufuru. Kufuru. Haleluya. Tunaendelea hapo pia. Yesu alikuwa anahubiri. Kuna mahali hapo tutafika, nitakwambia ni hapo sasa. Hapo ndio utapata kichwa cha ujumbe. Hapa tunaendelea kulitazama neno. Verse 11.
Na watakapo wapeleka nyinyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo kazi ya Roho, to teach you the same same time. Kuna maswali haujui watakuulizaje, lakini neno linakwambia usiogope, maana the same time wakikuuliza, Roho Mtakatifu naye atakusaidia, atakupa jibu. Usiogope. Haleluya. Usiogope, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ya wapasayo kuyasema. May the Holy Spirit of God help us. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiishi hata kwa biashara zetu, kuna wateja wanakuja kama watu hawa, lakini Roho Mtakatifu hebu atufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwajibu saa ile ile, kuwajibu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukitumia jibu la jana tunaweza kuwa tunawakwaza. Hilo jibu jana lingekuwa relevant kwao, lakini leo ukilijibu tena atakwambia hapana, wewe nimekuzoea hili jibu lako. Lakini tunamshukuru Mungu. Sasa Kristo alipokuwa anaendelea hivi kuhubiri, haya, mtu mmoja hapa sasa ndio kwenyewe. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Haleluya. Hapa ndipo Roho alikuwa ameweka hapa ujumbe kwa ajili yako. Kumbe Kristo akiendelea pale kuwatia watu moyo, kuwaeleza wanafaa wasimame vipi mbele ya viongozi bila hofu. Kuna mtu pale, kuna ndugu pale alikuwa, Bwana Yesu asifiwe sana, ndani yake yeye hata hilo neno hata kuna shamba langu sijaganyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anangoja Kristo apige pause kidogo, naye aseme mwalimu, mwalimu. Haleluya. Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Asante kwa neno lako. Sasa mwambie ndugu yangu aniganyie urithi wangu. Haleluya. Mambo ya mashamba yanaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapoendelea utaona it is not even about lands. Kristo anapomjibu huyu, kuna mahali anatuweka, kuna mahali anakuweka leo usaidike. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako kuna mahali anataka kuuweka vizuri, uishi kwa amani. Haleluya. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Kristo anawamuuliza, tangu lini mimi nikawa sasa ni mtu wa kugawanya mashamba? Haleluya. Na wengi tunajua Kristo ni Mungu wa haki. Angesimama aseme haya, Bwana Yesu asifiwe sana, kama Sulemani alivyosema. Maana hii ni kesi, amewekewa kesi mbele yake, lakini Kristo anajua si kwa sababu tu ya kesi hii. He want to solve the inner case. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani kwa ufalme, kwa hekima yake angesema haya, leta na yule ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo anamweleza kwanza, hata mambo yangu si haya ya kifalme ya hapa tu. I want to deal with the inner situation. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakusaidia hata kama wewe pia uko na kesi. The Lord will help you. Kristo anaachilia hekima ya ajabu hapa ya kukusaidia kusimama wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia verse 15. Sasa hata akaachana na huyo anauliza, anajibu watu wote sasa. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo. In English ni covetousness. Jilindeni na choyo. Hapa imeandikwa choyo, covetousness.
Another word, greed. Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Haleluya. Hii verse nilisoma Kiingereza, moyo wangu ukashuka tu, moyo ukainama, moyo ukasujudu. Angalieni, jilindeni na choyo, with greed, covetousness. Ni kweli ile shamba inafaa ugawanyiwe, lakini katika hiyo hali angalia, jilinde na choyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzima, haleluya, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Me, I thank God and I thank Jesus at this age ninajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ningejua mapema sana, lakini sasa nikijua hii, mimi niliposoma nikamshukuru Mungu sana. Uzima wa mtu hauko kwa vitu alivyo navyo. Can I have it in English? Hii ilinishangaza. Uzima wako, for man's life consistent not in the abundance. Bwana Yesu asifiwe sana. For man's life consistent not in the abundance of the things which he possesseth. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba nilifuta hilo jina niliposoma. Nilimshukuru Mungu. Nikasema sasa hii ina relate sana na mimi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wa mtu. So hii ilinisaidia ku understand ya kwamba hii life niko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wangu hauko kwa vitu vyenye nitakuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. If you have millions ni sawa, but your life is not in millions. Bwana Yesu asifiwe. If I will have billions ni sawa, but my life is not in billions. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na magari, nitakuwa nayo. Hallelujah. Lakini maisha yangu hayako kwa magari. Neno linaniambia angalia, jilinde, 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 maana maisha yako, Bwana Yesu asifiwe sana, maisha yako hayako. Unajua kuna mahali tunafika tunapopigania hata kama ni mashamba, unasema mimi nimejitoa kwa hali na mali, liwe liwalo, hili shamba nitapigania hata kama itanicost life. That is foolishness. According to this word, hiyo ni foolishness. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanapoteza hela, mtu anajitoa uhai, anajinyonga. That is foolishness. Because of money, because of things. Your life is not in things. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wako hata ukuwe hauna, ukiwa unadaiwa, I want to assure you, the word is telling you today, uzima wako, angalia, jilinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wako, there is no connection between you, your life and what you have. And that is a secret, is a mystery. Bwana Yesu asifiwe sana. When you learn to separate what you have with who you are, hizo vitu they won't define you. Bwana Yesu asifiwe. You will have billions but you will be humble. You'll have millions but you will be humble.
Amen.
Because you have learned to separate money and your life. Bwana Yesu asifiwe sana. And you will have nothing and you will be still humble. Unajua kuna watu wanaitwa maskini jeuri. Kwa sababu gani? Uko hauna chochote, ukiwa hauna chochote unakasirika mpaka watu wanajua kweli huyu jamaa sasa ana dogo. Ukisota hata hutaki kuambia watu. Bwana Yesu asifiwe. The level Wife anajua oi oi oi. Mpaka mwisho atakuuliza kwani vipi? Mambo yako vipi? Au narudi, unajua biashara iko fiti. Why? Because Bwana Yesu asifiwe sana. Umeconnect life yako na what you have. So when account iko fiti, unaona jamaa amefurahi sana, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linakwambia jichunge, jiangalie. Jilinde na choyo. Hiyo ni covetousness. Your life, Bwana Yesu asifiwe sana. Your life. Your life. Na neno linasema uzima wetu umefichwa katika Kristo. Yaani niliposoma hapa ndio nikaanza kuconnect tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na vitu vyote mtaongeza. Because when you seek the kingdom, you will find your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiutafuta ufalme, utapata maisha yako. Haleluya. Utapata maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Today mimi ninaishi na ile kidogo yenye niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Naishi, siwezi lalamika. Na ile kidogo niko nayo. Sasa Mungu akianza kunipatia millions, ananipatia za nini? Wewe unafikiria huyu jamani mjinga sana. Yaani hautaki kupatiwa pesa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God will give me because he wants me to be his channel to bless men. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakuwa sababu tu. Si eti sababu tukule mapiza kila siku. Mapiza kila siku haya ni balanced diet. Hayajengi mwili, ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio vyakula vinakaa expensive expensive for nothing. Hallelujah. But God will bless you ili ukue unaweza kubariki wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wale wenye njaa wanapoomba Mungu tubariki, huwa kuna Mungu anashuka kutoka mbinguni na mikate? No, kuna watu wako hapo sahihi, Mungu amewaweka pale na moyo huo, moyo wa sawa, moyo wenye hauna choyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewaweka kwa hiyo level, their accounts ziko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko vizuri, waende kuonyesha watu, wao unajua accounts zetu ziko sawa. Wao, Bwana Yesu asifiwe sana. It is not about flossing, it is about akikaa asubuhi anaamka anasema, mbona jana nilikuwa na ndoto, kuna orphanage fulani mahali fulani inafaa tuende tukaangalie. Na ikifika pale anapata watu walikuwa chakula imeisha. Jana usiku ndo walifanya ombi, Bwana tukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ni kwa sababu ni mkono wa Mungu ambao Mungu ameweka ulimwenguni, atakuwa pale kuwakumbuka hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. He will buy food, atanunulia wale watu chakula, na jioni waseme hakika tumemwona Mungu. That's the purpose. But wewe utaangalia, sijui wewe chunguza moyo wako. Why have you been working hard? Hallelujah. Unajua sisi mahali tumekulia, we are in Africa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekulia kwa shida. Hata tukirudi nyuma, first generation, second, utaona shida tu. Sasa ile kitu inatufanya nitafanya bidii ili hata wale majirani zetu walikuwa wanatusema wakuwe sasa hawawezi kutusema tena. You want to prove men wrong. It's not about that. Bwana Yesu asifiwe. Working hard to prove men wrong. Alafu ukiwa prove wrong siku moja alafu that is not the reason. Bwana Yesu asifiwe sana. That is not the reason kuamka asubuhi na mapema nifanikiwe ili maadui zangu wapate na kawaru. Hiyo si sababu ya kumtukuza Mungu. Hiyo ni sababu yako. Hiyo ni ya kushibisha choyo chako, covetousness. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni ya kushibisha ile choyo ndani yako. Hiyo ni carnality. Hiyo ni kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kimwili. Bwana nibariki, ndio maadui zangu waone. Wewe hapo ndipo neno linasema hamjibiwi maana mnaomba vibaya. Mungu anasoma tena hapa, angalieni.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo na uchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wingi tu, uzima wako hauko hata kwa uchache. Ndio hata ile siku umekuwa na vichache mfukoni mwako, let it not interfere with your peace. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo isikuharibie amani ya moyo wako. Jua ya kwamba uzima wangu hauko kwa wingi, hauko kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauko kwa wingi, hauko kwa uchache. Paulo anasema tumejifunza kudiliwa na kufanikiwa, na katika yote yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kushiba, tunajua kuona njaa, lakini katika yote yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. But today ukichunguza moyo wako utaona moyo wako kumbe bado uko hapa. Ukiwa na hela end month uko na furaha, mpaka watoto wanajua bwana, hapa kuna furaha ndani ya nyumba leo. Ikifika tarehe 20, 20, 21, we watoto wanakula fimbo, mambo ni juujuu nini? God wants to separate your heart. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni upasuaji unafanywa, ni upasuaji unafanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wamekunyang'anya shamba, katika hiyo hali peleka kesi kotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka kotini, maana wengine wanafika mahali hata kwa waganga tutaenda, hata kama ni Yesu tutamwacha, lakini hii shamba. Ukimuuliza Kristo anakwambia jilinde, jiangalie na choyo, maana uzima wako haumo hapo shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. And you will realize hata waliposema hiyo shamba iko kotini, sasa hivi mtu asiilime, bado unaendelea kuishi. Hiyo nyumba mlikuwa mnang'ang'ania, mkaambiwa sasa iko kotini, mtu yeyote asicollect rent hapo, hiyo nyumba iko na kesi, bado umeendelea kuishi. Kwa nini? Kwa sababu uzima wako, haleluya, hawezi kufa kwa sababu ya shamba. You cannot die. Hii neno sijui ni ya leo ina make sense kwako ama wewe ni mdogo sana damaa, bado mambo ya shamba hayajakufikia. Ni sawa, hata kama iweka ni akiba. Times will come. Bwana Yesu asifiwe. But when times come, remind those times I have the wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Hii shamba tutapeleka kesi venye itakuwa ikue, lakini uzima wetu hauko kwa hii shamba. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yetu hayako kwa hii shamba. Haleluya. Bado tunaendelea, bado tutaonekana na uzima ndani yetu, kwa sababu uzima wetu uko kwa Kristo. Kwa Kristo. Tuendelee verse 16. Ndipo Kristo akatoa mfano. Unajua Kristo anaweza kuwa ameeleza kwa uchache ikawa watu hawajaelewa vizuri. Kristo alikuwa mwalimu mzuri sana. Kwa hivyo anatoa mfano. Pengine hata sasa kueleza nimeeleza hujaelewa. Mfano huu hapa. Kwa mfano, akawaambia mfano akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Shamba limefanya nini? Limezaa sana. Kuna tajiri ana uwezo wa kuzalisha shamba. Haleluya. Yaani kuna tajiri kulingana na Biblia, maana Biblia inasema sisi watu tunameesha, lakini mwenye kupatia uzima ile mbegu ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo it does not rely on the power of the eti ni wewe tajiri, kwa sababu wewe tajiri ukimeesha mbegu lazima imee. Bwana Yesu asifiwe. Singekuwa basi hata wengine sisi hatungevuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni ya Mungu, ni ya Mungu. So angalia vizuri. Akaanza kuwaza moyoni mwake. Baada ya kumeesha kukawa na mazao. Mungu ndo ametoa mazao, kumbuka. Tajiri sasa akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, hiyo ndio shida. Hiyo shida inaanzia hapo. Kuwaza moyoni mwake. Mungu akikuinua si wakati wa kuwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Because sometimes we pray, God, God, give me money, give me money, give me money. Bwana, give me money, give me. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo si ndio maombi? Haleluya. Wewe haujajua pia wenye pesa ambao hawana hekima, hizo pesa zinawasumbua sana. Haleluya. Kuna mtu sahihi hapa akipatiwa milioni 10, within 2 days mtaenda kumwambia hebu njooni mchukue mtu wenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because it is money without wisdom. Jinsi kukosa kunaweza kukufrustrate, hivyo hivyo hata kuwa na abundance kunaweza kukufrustrate. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why it is important, don't only pray for money, pray for wisdom. Hallelujah. Omba kwa ajili ya hekima. In fact, when you pray for wisdom, wisdom attracts money. Bwana Yesu asifiwe sana. But when God gives you money, pray. The next prayer is wisdom. Bwana, nipatie hekima. If you don't pray for that, hapo ulidhani ukipata pesa utawatunza wazazi wako. Utaingiwa na kiburi, ndipo utaenda kuwatukana kwanza. Haleluya. Utaenda kuwatukana? Kuwatukana. Mtaniambia nini? Yaani unaona umefika? Umefika. Ulidhani ukipata pesa utakuwa wewe unaweza fanya nini? Unaweza saidia watu. Ndipo baba utaturushia matope pale. Umenunua gari gani lile? Range Rover. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita kwa matope tena unashukisha nini bwana, utaniambia nini? Au nipeleke popote. Hivyo pesa inakutesa hivi. Imekupatia kiburi. Kiburi. Haleluya. Sasa huyu tajiri ameshaanza mateso yake. Mateso yake ameanza. Akawaza moyoni mwake. That was the first mistake. When God gives you abundance, in fact you should pray more. You should pray more. Pray more. Hapa angeomba, lakini yeye aliwaza. Akawaza, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Verse 18. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha Bwana Yesu asifiwe sana. Ni I will, I will, I will. Ukisikia mtu ana ni, kuna nini ndani yake? Haleluya. Ubinafsi. I will, I will, I will. Mungu ndio aliyekupa. Mazao ni Mungu alikupa. Lakini wakati umepata unaanza I will, I will. I. Na Mungu amekupa useme God. Haleluya. Mungu amekupa usimame kwa nafasi yake, uende kwa ile orphanage useme God has enabled me, I will give 20,000. Lakini unasimama, haleluya, hata kitambi kama kiko utakitoa. I will. Hapo ndo hapo unaanza kupotea. In fact hata ya God, hata utasimama useme God, no, unaenda naambia andikeni, nitatoa 20,000. Msiambie mtu, msiambie mtu, ni Mungu amefanya hii. Haya. Hallelujah. The principles of the kingdom ziko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Za ulimwengu ni vipi? Kina Ruto wanasimamaje? Wanasema vipi? Nitatoa, nitatoa. Biblia inasemaje? Mkono wa kushoto ukitoa, wa kulia usijue. That's the principle of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti sana. Ya ulimwengu inasema onyesha, ionekane hata kwa Citizen TV jioni saa 1 ionekane. Habari za mbinguni zinasema isionekane, Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu yako asijue, toa in silence and God will reward you. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu jamaa anasema ni si Mungu tena, ni kisha nitajiambia, mpaka yeye mwenyewe akimaliza atajiongelesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pia atajiongelesha, ametengeneza ghala, amemaliza. Alafu akimaliza aketi chini ajiambie, Vini, unajua umeteseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Vini, umeteseka sana. Hiyo miaka yote umefanya kazi, umesubiri, wenzako walikuwa wameenda. Sasa ni wakati wako, it is your time. Vini, kaa utulie. Bwana Yesu asifiwe. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka nyingi. Hata sasa hii yeye ndo anaona akiba. Lakini neno linasema alikuwa na mafuko. Kuna season alipewa sana, ikabidi avunje zile ghala, aweke, aongeze ghala ndio zitoshee. Sasa ameanza kujidanganya, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, sijui kama yani hili neno la watu wote, hata kama wewe ni mdogo weka akiba, na kama wewe ni mzee utapata linakugonga direct to the head. Kwa sababu nilipofikiria hapa nikaona hapa ndipo kwenyewe hapa. Kama mzee wangu hivi sasa ameretire. Unajua anaweza kuwa kwa hii verse. Haleluya. Kwa hii verse. Hii ile kurauka, ulirauka sana. Alikuwa anarauka sana sana. Saa 11 ameshatoka. Hii really inspired me. Anarauka, ameamka mapema. Nasikia huyo nyinyi mnasinzia tu, mtu ameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akifika hapa anaweza soma hii verse ika make sense sana. Ya kwamba ufanye nini? Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Miaka mingi umeteseka. Miaka mingi umefanya kazi nyingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Hey. Haleluya. Hiyo ndio hekima ya ulimwengu. Hiyo. Pumzika, ule, unywe, ufurahi. Haleluya. Wisdom is telling you don't stop. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatoa huu mfano, usifike hiyo level. It is not about you. Hiyo akiba Mungu amekupatia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu amekuweka waangalie. Haleluya. Kuna wajukuu hapo Mungu amekuweka unaweza waangalia. Lakini wewe utasema mimi niko pale kwa kula, kunywa na kufurahi. Hatari yenyewe inakuja immediately in verse 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Haleluya. Najua Mungu pia kuna maneno mazito mazito. Sasa wewe sasa nikikwambia wewe utasikia vibaya. Haya, huyu sasa ni Mungu mwenyewe anamwambia yule bwana tajiri. Anamwambiaje? Mpumbavu wewe. Yeye katika hali yake, katika mikakati yake ameona kuna hekima nyingi juu yake. Lakini Mungu anaona kuna upumbavu mwingi juu yake. Mpumbavu wewe. Usiku huu wa leo wanataka roho yako na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Haleluya. Na Reverend kuna mfano alitoa hapa siku nyingine. Kasema sometimes tunajitengea vitu vizuri na Mungu akikuchukua kesho hizo vitu zitakusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. That was wisdom. A lot of wisdom. Ukifika level Mungu anakusaidia kuelewa hii. Ni ushukuru Mungu. Because ulimwengu hawezi tufundisha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. This man His heart iko attached na mavuno hivi. Zimeshikana ingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimeshikana, moyo umeshikana na mavuno. Haleluya. Lakini Kristo anasema uzima wako hauko kwa vitu. Separate. Bwana Yesu asifiwe. Separate your worship with things. Hallelujah. Separate your worship with things. So that when you get millions, hautaacha kukuja church. Huyo ni mtu ameseparate. Hallelujah. But kama huja separate utatusumbua, tutaanza follow up. Because ulipokuwa unalima, ulikuwa unamuita Bwana, Bwana nibariki, nibariki. Ulipopata mavuno, unaenda sasa unakaa nyumbani mwako. Jumapili imefika bado umekaa, unajiambia, tulia, ule, unywe Jumapili hiyo. Na zile zingine wakati wa kulima ulikuwa unakuja. Ulipovuna tulia, ule, we. Hapo kuna upumbavu. Mungu anasema wakati wa kulima na wa kuvuna, uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwa Kristo. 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 Hata kwanza ikae ni zaidi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ikuwe ni zaidi. Haleluya. Na ninapomalizia hii kanuni inatufundishaje? The more Christ blesses you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapozidi kukubariki, mwambie akupe hekima zaidi ili upate muda mwingi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So that we have a lot of time with Christ. Because mimi najua Mungu kama anaweza niongezea kitu hapo juu, naweza andika mtu akanifanyia ile kazi ninafaa. Na hiyo si ni time nitakuwa napata. Bwana Yesu asifiwe. That should be our direction. The more weka watu, weka watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanye ili wewe upate muda. La sivyo ile kitu unaomba sana ukalia kwa machozi, you'll get it and it will destroy you. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Christ alipoambiwa na shetani, niinamie nikupe vitu vyote, alisema I cannot. Why? Life is not in things, life is in worship. Shetani alikuwa anataka worship. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa anataka nini? Worship. So he wants to exchange worship with things. Christ akamwambia, no, I'm aware. My life is not in things. My life is in worship. So worship should remain. Whether you have things or you don't have, you should be a worshiper. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu kwako kuendelee. Kuabudu kwako kuendelee. Jinsi ulivyoabudu ukiwa umekunywa chai yako ya nduvia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwabudu ukiacha chai kwa flaski lita 5. Ukuje ibada mapema. Umwambie Bwana ni asante. Siku zingine nilisimama hapa nikilia, leo nimekuja mapema kukushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. That is wisdom. Tuendelee. Lakini kama utabaki ukimwambia Bwana niko hapa hii chai ya lita 5 leo siendi ibada. Niko hapa Bwana nifurahi, ninywe nifurahi. My friend. Hallelujah. Next ile inakuja ni ile utasikia Mungu akikuita. Kikwambia mpumbavu, mpumbavu wewe. Na pengine hata Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. We know we are a family. Mungu atusaidie. Kama mtu atafika hiyo level, tukienda kama wababa kwake, niruhusiwe nisome hiyo verse. Niruhusiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku mseme pastor, tumemaliza sifa kidogo, ingia na neno. Hii ndio nitasoma. Mpumbavu wewe. Tena hata tubaki hapo hapo, topic ni mpumbavu wewe. To explain mpumbavu wewe ni kwa nini? Ni kwa sababu ulipokuwa unalima, ulikuwa unamtafuta Bwana, ulimtumaini Bwana. Ulipopata mavuno, leo uko nyumbani unakunywa chai. Haleluya. Ndipo hapo mbele inasema msijisumbue basi, mtakula nini, mtavaa nini? Haleluya.
Anasema hayo si kwa watu ambao walikuwa eti ni wavivu. Huyu shida yake hata si kwamba alikuwa mvivu. He was hard working. He worked hard. Kuna mavuno. Haleluya. Hata even leo tuko hapa wapendwa, we are working hard. We are not lazy, we are working hard. Tuone mavuno, lakini Mungu anatusaidia ili huko mbele tusikuwe wapumbavu. Hata bado mavuno yakijaa tukuje mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hata bado mavuno yakijaa tukuje tupige magoti, tukuje tusifu. Ubaki yule yule. Haleluya. Ubaki yule yule. Haleluya. Ubaki yule yule. Haleluya. Hili neno sijui kama kwa wengine ni bado sijui, lakini najua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu Mungu amenena naye. That separation between what you have and your heart. Hata wakati mwingine ni wakati wa kwenda ibada, lakini unafikiria venye mambo hayaendi vizuri ndani yako. Nasema leo siendi ibada. Enda ibada. Enda ibada. Uzima wako hauko katika vile uko navyo ama vile venye hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwabudu Mungu, endelea mwabudu Mungu. Just worship him. Hallelujah. Ukipata furahi kila wakati. Hili neno ni kuseparate, ni operation. Bwana Yesu asifiwe. Ni operation. Vitu ulivyo navyo kando na uzima wako kando. Ukishikanisha hivyo vitu unakuwa na shida. Ndio maana Kristo akasema wekeni hazina zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka hazina zenu mbinguni, mahali ambapo, kwa sababu gani? He wants our hearts to be purely for him. Moyo wako ukuwe ni wa kumtazamia Mungu peke yake. Separate. Hallelujah. When you connect your heart with things, wakati things zimegongwa, your heart inagongwa. Hallelujah. Na shetani hiyo ndo kazi yake. Akijua moyo wako umeshikanisha na vitu, atakuwa anakugonga pale tu, anajua hiyo nishampata. But when he knows your heart is separated from what you have, anakuwa na kazi ngumu. Hallelujah. Because you stand like Job. Unasimama na imani ya Ayubu. Ng'ombe wameenda yeye, watoto wameenda yeye, nini imeenda yeye, yeye bado yuko kwa Mungu. Kwa Mungu. Utashikwa na pressure kwa sababu ya ndugu zako sijui hawakuganyii nyumba. Hata ikifika hapo utaenda uwasomee. Ndugu, sisi tumeanza kuitisha urithi wa kwanza. Kuna mwenye alinyang'anywa wakati wa Kristo. Lakini Kristo alimwambiaje? Asiweke moyo wake pa, moyo wangu sijauweka hapo. Mkitaka mniganyie, mkitaka msiniganyie. Lakini jilindeni, jichungeni na choyo. Because sio eti mkichukua nyinyi mtafaidi. Hiyo hiyo choyo yenye ingenisumbua mimi, pia nyinyi it will destroy you. Hallelujah. It will destroy you. That is a principle. Hata wengi wanaong'ang'ania mashamba watang'ang'ana mwisho. Wengine watachukua kwa njia zao, hawaishi sana eti walifaidi hilo shamba, they fall. Choyo inawamaliza.